Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za KTN mtandaoni, ikiwa sasa ni saa 10 saa za Afrika Mashariki. Jina langu ni Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, kukuarifu tuna taarifa ambazo tumezipokea muda mchache tu katika mwendo wa saa 9, ni kwamba ile Wizara ya Elimu inatarajiwa kutoa matokeo ya mtihani ya kidato cha 4 mwaka jana siku ya Jumanne, ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Machi. Kumbuka zaidi ya wanafunzi wapatao 400,000 waliweza kukalia mtihani huo, na hivyo basi matokeo yake yanatarajiwa siku ya Jumanne wiki ijayo. Hii ni taarifa ambayo ilitolewa na msimamizi mkuu wa Baraza Kuu la Mitihani nchini ambaye ni Joseph Kivilu mapema mchana wa leo. Wakati huo huo, mchana huu wa leo, Justice Visram ambaye ni jaji huyu katika Mahakama Kuu ameteuliwa kusimamia kamati ya watu 12 ambao watakao kuwa wakisaidia katika kuharakisha kesi na kuimarisha shughuli katika mahakama za Kenya. Ni taarifa ambayo pia imetangazwa na jaji mkuu hapa nchini, jaji kutoka mahakama ya juu ambaye ni Justice ni Mutunga, ambaye ametoa tangazo hili muda mchache pia uliopita. Lakini katika taarifa nyingine mtazamaji, tunazozifuatilia ni kwamba mbunge wa Mbeere Muriuki Njagagua ameitaka mamlaka ya mawasiliano nchini CAK kuwaongezea wamiliki wa vyombo vya habari vya KTN, NTV, Citizen pamoja na QTV muda zaidi ili kuwawezesha kuuhamia mfumo wa dijitali. Muriuki aliitaka mamlaka hiyo kuzipa runinga hizo nafasi ya kununua ving'amuzi kwa lugha ya Kiingereza kama set-top boxes vitakavyofanikisha uhamisho huo bila matatizo yoyote ya baadaye. Aidha, mbunge huyo alisema kuzimwa kwa runinga hizo 4 kuna kiuka hatimiliki yao na kukiukwa kwa kipengele 34 cha katiba.
Tukasema ati the world must migrate by 15th of June or 13th of June. Alafu tunaambiwa hata hiyo international forum wamesema hii watu 30 countries wakubalie wasongeshe date yao ya kumigrate. Na alafu Kenya tunaendelea kusimiwa zile news zenye mngekuwa mnajua.
Kwingineko, seneta wa kaunti ya Nyandarua Muriuki Karue ambaye aliuwasilisha ule mswada wa fedha za ustawi wa maeneo bunge yani CDF mwaka 2013 amesema fedha hizo zimeweza kufanya miradi na kubadilisha maisha ya wengi katika maeneo bunge na kutaka bunge la taifa kutizama uamuzi ambao ulitolewa na jaji wa mahakama kuu Isaac Lenaola ili kufanya marekebisho mahali panapostahili iwapo wataruhusiwa kuendelea kupokea hazina hiyo.
I would like to call upon Parliament, parliamentarians, to look at this, first of all, to accept that a ruling has been done, and to look at it carefully so that we now can see what is it that we need to amend. Even if it means revisiting the Constitution, for me is neither here nor there, but I believe we can do it through the law itself so that CDF can continue doing the good work it has done. If anything, my motion way back in the year 2000, 1999-2000, was for 5% of the government revenue to go to the CDF. It was toned down to 2.5 by the then Minister for Finance, Okemo, with the argument that it is better to start slightly lower so that when people get used to it and the systems are set in place, we can then increase to my original request, which was 5%. I think that should be done now.
Kwingineko, maafisa wa polisi katika eneo la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia wameanzisha msako wa kuwanasa wanaume 17 wanaodaiwa kushiriki katika kitendo cha ngono na mifugo. Inadaiwa mifugo hiyo, ng'ombe pamoja na kondoo, ilikufa baada ya kitendo hicho. Mifugo hiyo ilikufa kufuatia kitendo hicho cha ambacho kilikuwa kikirejelewa mara kadhaa. Washukiwa hao wanaaminika kutekeleza kitendo hicho katika mwezi wa jana na pia mwezi huu katika kijiji cha Msemwa, eneo la Kona Mbaya, kaunti ya Trans Nzoia. Chifu wa eneo hilo alithibitishia ama alituthibitishia taarifa hiyo. Naam, ni taarifa ambayo tunaendelea kuifuatilia, lakini kidogo kuna matatizo. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba wanafunzi katika shule ya msingi ya Sagasika wanapata muda mgumu kuendeleza masomo baada ya madarasa yao kung'olewa paa na upepo mkali. Paa za madarasa hayo mawili yaliyokuwa yakitumiwa na wanafunzi 54 yaliangushwa na hivyo basi kusababisha hatari kubwa kwa wanafunzi hao. Hata hivyo, wanafunzi hao waliendelea na masomo yao chini ya mti, lakini hali mbaya ya anga ikawalazimu kusomea katika darasa moja. Walimu sasa wanaomba msaada, kwani wanahofia kuwa hali hiyo Huenda ikaathiri masomo katika shule hiyo.
Asubuhi ya leo wanafunzi wengine walikuwa wanasoma kwenye madarasa haya mengine. Upepo ukija, mabati paa zinainuliwa juu, zikiinuliwa wanafunzi wanatoka nje mbio kwa sababu wanahofia maisha yao. Kwa hivyo ikabidi hata mwalimu mwingine aligongwa nusura ajeruhiwe wanafunzi wakitoka nje. Kwa hivyo tunaona sasa kwamba iwapo hatutasaidiwa katika ujenzi ama marekebisho, itakuwa shida sana sisi kusoma.
Sasa ilikuwa nzuri tu watoto hawako wako, hiyo ingekuwa athari sana kwa maisha ya watoto wetu.
Kwingineko, kiongozi wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Eldoret aliyeripotiwa kupotea wiki jana kwenye maandamano ya taasisi hiyo amepatikana. Wesley Kogo ambaye ni katibu mkuu wa baraza la wanafunzi alipatikana kando ya barabara sehemu ya Burnt Forest, kaunti ya Uasin Gishu baada ya kuachiliwa na watekaji nyara mwendo wa saa 8 usiku. Kulingana na babake mzee Musa Kenei, walipokea taarifa hiyo kutoka kwa mwanamke ambaye aliyedai kuwa kijana huyo alijikakamua na kusota hadi nyumbani kwake ili kupata usaidizi. Kijana Wesley alitekwa nyara na watu waliojifanya wanahitaji usaidizi wake.
Aliachakiwa na mama moja, kuna watu waliambiwa kuja utusaidie tushike huyo mgonjwa. Kumshika huyo mtu, huyo mama akakaukia huyu kijana, akamshika shati, akaingiza yeye kwa gari na wakaenda. Na kijana akasema hakuwa akiongea, alikuwa amefungwa mdomo, amefungwa macho, hakuwa anaona. Hata kukula hakuweza kuangalia chakula, lakini alipewa chakula mara ya kwanza akakataa, akasema labda huenda kuna sumu kwa hiyo chakula. Lakini ilifika wakati akaamua kusema nini, wacha nikule hiyo chakula, maana njaa ilikuwa imezidi, akakula. Lakini bahati mzuri tumepata yeye akiwa hai.
Na hatimaye mtazamaji, kwenye michezo, dimba la klabu bingwa bara Ulaya linatazamiwa kuendelea usiku wa leo, siku ya Jumanne, huku kukiwa na michuano miwili. Vigogo wa Italia Juventus watagaragazana na klabu ya Borussia Dortmund kutoka kule Ujerumani, huku Manchester City wakiwa nyumbani dhidi ya vigogo wa Uhispania klabu ya Barcelona. Juventus inatarajiwa kushamiri katika mchuano huu wa leo, hususan kwa sababu ya kudorora kwa klabu ya Ujerumani ya Borussia Dortmund. Dortmund inakodolea macho kushushwa daraja ama kushukishwa daraja katika ligi hiyo ya Bundesliga. Manchester City na Barcelona ni mojawapo ya michuano ambayo iliyotarajiwa sana duniani, huku macho yote yakiwa kwa mchezaji Lionel Messi, Luis Suarez pamoja na Neymar. City wana vigogo kama vile Sergio Aguero na Vincent Kompany wanaotarajiwa kutoa upinzani. Bila shaka mtazamaji, ni mchuano ambao unaosubiriwa kwa hamu na ghamu sana na wapenzi wa soka kote ulimwenguni. Na mtazamaji, basi kufikia hapa ndio tunatamatisha taarifa za KTN mtandaoni alasiri hii. Mimi naitwa Ali Manzu. Kwa taarifa zaidi basi jiunge nasi mwendo wa saa 1 kwenye KTN mtandaoni ama KTN leo mwendo wa saa 1. Hadi wakati huo basi, popote ulipo na kutakia amani. Kwaheri.